Ndivyo ilivyokuwa, hivyo ndivyo ilivyokuwa. Ilikuwa ni jambo la hatari sana. Allah subhanahu wa ta'ala anawakumbusha hii neema, wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da, kumbukeni kuwa hii ni neema. Kwa hiyo ndugu wa Kiislamu, kupata Uislamu na kupata amani na utulivu katika mazingira uliyokuwa nayo, wallahi hii ni neema kubwa. Allah anaikariri kwenye hii aya maradufu, wadhkuru ni'matallahi alaykum, kumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu kwenu. Neema gani? Idh kuntum a'daan fa'alafa baina qulubikum, mlikuwa ni maadui nyie, mnapigana, mnaoneana, mnadhulumiana, mnauana, mnatengana, mnafanyiana kufanyiana ya kila aina. Fa'alafa baina qulubikum, akafanya Mwenyezi Mungu jambo kubwa kubwa, akaunganisha baina ya nyoyo zenu. Ukitaka kulijua hili jambo kama ni kubwa, rejea kwenye aya nyingine ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa, lau anfakta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakinna Allah allafa bainahum. Anaimiliki ni mmoja tu wa kuunganisha nyoyo, hakuna mwingine. Anaimiliki hizi nyoyo za Waislamu zote zikawa kitu kidogo, kitu kimoja, wanapendana, wanathaminiana, wanajaliana, hakuna mwingine zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata kama ungelitoa wewe ma fil ardi jami'an, vyote ulivyokuwa navyo katika ardhi, ma allafta baina qulubi, huwezi kuunganisha baina ya nyoyo za watu. Maana yake kuna misingi ambayo kwayo ndiyo hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ameweka ndani yake kupatikana amani. Kuna misingi na sio pesa wala mali. Ikiwa mali na pesa, basi huko nchi za Arabuni watu wanapewa watu pesa nyingi tu, mishahara mashallah mikubwa mikubwa, hailingani kabisa na nchi zetu. Lakini unaweza ukakuta watu ambao zile nyoyo zao haziko pamoja, au ukawakuta watu waliokuwa ndugu, baba mmoja mama mmoja, matajiri, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akawanyima neema ya taalif baina ya nyoyo zao, kawanyima neema ya mapenzi baina yao, neema ya usamehevu baina yao, na akashusha aya nzito Allah subhanahu wa ta'ala kuonesha kuwa fahal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum, hakuna jambo baya kama mtu kukata ukoo. Ndugu wa Kiislamu, unapozungumzia suala la utulivu huwezi kuwa mbali na aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye surati An-Nahl ambayo Allah Jalla Jalalu anasema inna Allaha ya'muru bil 'adl wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi la'allakum tadhakkarun. Tunawasikia mashekhe hii miongoni mwa aya ambayo tumeirithi katika kusomwa kwenye khutba kila Ijumaa ni hii moja, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumzia huu uadilifu kwenye hadithi tofauti, ikiwemo ile hadithi maarufu ambayo ya Auf bin Malik radhiyallahu anhu, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, khiyaru aimmatikum alladhina tuhibbunahum wa yuhibbunakum, viongozi wenu watakaokuwa wabora ni wale ambao mnawapenda na wao wanakupendeni. Kwa hiyo lazima hii tayari ni msingi baina ya Waislamu kudumisha amani baina yao ni kutengeneza na kuotesha mbegu za mapenzi baina ya Waislamu wenyewe. Watusalluna alaihim wa yusalluna alaikum, mnawaombea dua na wao wanakuombeni dua, mnasaidiana. Hakuna mtakatifu, hakuna maasumu, si aliyekuwa juu wala aliyekuwa chini, hakuna maasumu. Mwanadamu yoyote anaweza akakosea, lakini pahali pazuri kabisa na njia bora kabisa baina yao ni kushuka chini na kuyatuliza mambo kama inavyostahiki, kila mtu akapata haki yake iliyokuwa inastahiki. Ndio Waislamu, anamalizia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na waovu wenu ni wale ambao tubghidunahum wa yubghidunakum wa tal'anunahum wa yal'anunakum, wale ambao nyinyi mnawachukia na wao wanakuchukieni, nyinyi mnawalani na wao wanafanya nini? Wanakulaani. Hii ni hatari.
Hatupaswi sisi kwenda huko, tutakuwa tunaiharibu hii jamii. Na sisi ni viongozi wa dini. Allah Subhanahu wa Ta'ala katupa, yeye ndio katuchagua. Wako watu ambao wana uwezo wa elimu kubwa tu, hatuwafikii si hata unyayo. Wako watu wana uwezo mkubwa mzuri kabisa, wanaaminika kwenye jamii, wanathaminika kabisa, lakini Allah akakuchagua wewe mnyonge kwa sababu yoyote ile. Lakini Allah Jalla Jalalu anajua hikma yake, ilikuwaje ikawa hivi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ahlul jannati thalatha, watu wa peponi ni watu watatu. Allah atujalie miongoni mwa hao. Dhu sultanin muqsitin muwaffaqin, ni yule ambaye aliyepata uongozi akawa muadilifu na akawa Mwenyezi Mungu amempa tawfik. Unapozungumzia uongozi usiuzungumzie kwenye ngazi ya juu tu peke yake, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza uongozi akasema, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, falimamu ra'i wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, warrajulu ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, walmar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa mas'ulatun an ra'iyatiha. Yote haya kayataja Mtume sallallahu alaihi wasallam ili utandike amani baina jamii. Kila mmoja anapaswa kuchukua nafasi yake, anapaswa kuchukua nafasi yake kila mmoja. Mheshimiwa, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Ana uongozi, ana chini yake watu waliokuwa anawaongoza. Vile vile ana waongozi wa juu ambao Mwenyezi Mungu amlipe kheri. Rais wetu kila siku anahubiri amani jama, amani jama. Tuzidi kumwombea azidi kuhubiri amani na amani, na aitandike kimaneno na kivitendo na kwa hali zote. Allah ajalie nchi yetu katika amani. Ndugu wa Kiislamu, vile vile wewe uliyekuwemo katika nyumba yako, kama ni mwanamke unalazimika vile vile kuichunga amani ya familia yako. Utapokuwa wewe mwanamke katika nyumba unafichia watoto wako maovu wanaofanya, pita pita mbio mbio, simekwambia usichelewe, babako atarudi sasa hivi. Wewe unavunja amani katika nyumba hiyo, unahatarisha misingi mikuu ya utulivu. Utulivu katika nchi nzima ni utulivu kuanzia mtu binafsi, usra na kupanda juu mpaka kufika ngazi iliyokuwa imekamilika. Ni cheni hii imekamatana, ni kazi ambayo kila mmoja atakiwa ifanye. Wewe mume vile vile unayekuwemo katika nyumba yako unapaswa vile vile kulinda majukumu yako, mtu ajisikie yuko amani. Masahaba wake za masahaba wakiwahusia waume zao, ittaqillaha fina la tut'imna illa alhalal. Vipi tutapata amani? Vitu vya msingi tu, taqwa Allah, na Allah kakitanguliza mwanzo, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqati. Na wanazuoni wanasema mbali ya taqwa Allah, Allah jalla jalalu katika matajo yake kwenye surat al-Ahqaf amesema innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, wataishi kwa amani. Fala khawfun, hawatokuwa na hofu, si hapa duniani wala akhira. Allah tujalie katika hao. Fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Tutangulize Qur'ani mbele. Ikiwa wewe una chama, sijui una shirika lako, hata mahujaji, taasisi zinazosafirisha mahujaji, wewe una taasisi yako hii, ikiwa mtafika pahali hakuna uadilifu, pana uadui baina yenu na hakuna kuchunga yale maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wakati mwingine inakuwa ni mfano wa biashara. Kwenye biashara ikiwa watu wanatendeana uadui, kuna misingi Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka, la tabaghadu wala tanajashu wala tadabaru wala yabi ba'dukum ala bai'i ba'd. Hivi vitu vyote ni msingi Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka hivi, maana hivi ndio vinavyochunga amani baina ya Waislamu. Wewe na mfanyabiashara mwenzio ukianza kumtilia maneno yaliyokuwa sio, usende katika bidhaa ile, usende kwenye taasisi ile, basi hapo moja kwa moja ukifanya hivyo, maanake unahatarisha amani, unatenda uadui baina yako na Muislamu mwenzio. Kwa hiyo ucha Mungu, alistiqama, kudumu katika jambo la kheri, uadilifu, uwe mwadilifu kuanzia ngazi ya chini mpaka ngazi ya juu kabisa. Tuwe tunachunga sana. Wallahi, Mtume sala sallam anasema alkalimatu tayyiba sadaqa, neno zuri jema linalotoka kwenye kinywa ni sadaqa. Ikiwa kuna watu waliokuwa wabaya kwenye historia, basi miongoni mwa hao basi ni Firaun.
Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Nabii Musa, kama kuna watu bora vile vile basi ni mitume, Nabii Musa na wenziwe. Alimwambia vipi? Faqula idhhaba ila firauna innahu tagha. Hii kwanza ni Mwenyezi Mungu anathibitisha huyu kapindukia, kachupa hasa mipaka. Maana kafika pahali akasema ana rabbukumul a'la, mie Mungu wenu. Subhanallah, anatoa mtu neno ambalo ardhi inakaribia kupasuka na mbingu kuanguka. Kafika mpaka huko, Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Nabii Musa, idhhab ila firauna innahu tagha. Idhhaba ila firauna, wawili, yeye na mwenzie. Faqula lahu qawlan layyina, neno la kheri, neno tamu, neno zuri, neno la kumuonesha mtu bwana na kuhurumia na kupenda na kuthamini na kujali na kuokoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam, lilipita jeneza la mtu ambaye si Muislamu. Alisema nini Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa zama zetu, mache ukakangamilie mbali, mache lende zake motoni huko. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, nafsun falatat minni, nahuzunika, nafsi imeniponyoka hivi. Nilikuwa nazikamata moja baada ya nyingine kuziokoa zisende motoni, lakini ile ni nafsun falatat minni, imeniponyoka ile nafsi. Ndugu wa Kiislamu, neema ya amani hakuna mfano wake. Anasema Mtume swalla sallam kwenye hadithi anaipokea Imam al-Bukhari, anasema man asbaha muafa fi jasadi saliman fi sirbi yamliku quta yawmihi wa lailatihi faqad hizat lahu dunya bihadhafiriha. Amani sikuwa na pesa nyingi wala sikuwa na utajiri. Anasema Mtume sala sallam kwenye vitu vichache, atakayepambazukiwa asubuhi, man asbaha muafa fi jasad, mzima katika mwili wake, aminan fi sibi, anajisi yuko salama, amani katika mazingira yake. Hebu wallahi tutizame mazingira ya ndugu zetu Kenya tu, tutizame mazingira ya ndugu zetu Kenya hapo, watu wanafanya mambo ambayo wanafanya walevi, wanafanya watu wavuta bangi, watu wasiojua nini wanachokifanya, watu wanaokwenda na miemko isiyokuwa na mbele wala nyuma. Wamevamia bunge, wamevunja viti, wamefanya waliofanya. Sasa bunge ni miliki ya mbunge, bunge ni miliki ya spika, bunge ni kitu gani? Si ni chombo cha umma. Ukiona wewe kiko katika haki au kiko katika batili, lakini ni chombo cha umma. Watu wameenda kuchoma ndege, ndege yenyewe sasa mabilioni ya mapesa imeenda kuchomwa moto. Aliyeingia kwenye bunge akavaa mpaka guo la spika, akatoka, hatima yake tunasikia akapigwa risasi huko nje. Subhanallah. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye nyakati za fitna katupa mielekezo. Allah anasema kufu aidiakum wa aqimu salata wa atu az-zaka. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alaika binafsik, ikamate nafsi yako, waliyasaaka baituk, au kama qala alayhi salatu wassalam, ikutoshe nyumba yako. Ikifika pahali, alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa'tazil tilka alfiraq kulliha. Ikifika pahali watu wanavutana, au wamefika hivi au wanauana, hebu jitenge na hao. Walau an ta'adda ala asli shajaratin, hata kama utaenda kukamata kigogo cha mti wewe uking'ang'anie kwa meno yako, salama yako mbele ya Mwenyezi Mungu ndio jambo la msingi. Umewekewa miongozo Muislamu, unatakiwa uifuate hii miongozo. Kwa hiyo man asbaha muafa fi jasadi saliman fi sirri yamliku kuta yaumihi wa lailati, anamiliki chajio chake tu cha usiku na mchana. Faqad hizat lahu dunya bihadhafiria, huyo kama kwamba anasema Mtume swalla sallam amekusanyiwa dunia yote, kwa sababu amepata nini? Amani, chajio, mzima wa afya. Vitu vitatu tu kapata. Leo tuna ndugu zetu wallahi, juzi natembelewa na ndugu yangu mmoja, naye ni shekhe, alikuweko Sudani akisoma kule. Yule kijana kamaliza master, anafanya PhD, kabakisha mwaka mmoja, au kama alikuwa kamaliza degree anafanya master, kabakisha mwaka mmoja. Wallahi karudi hapa anahangaika. Na hiyo za serikali yetu iwatizame wale watu kama wale ambao wanaweza kuendelea bado. Vipi wataendelea? Anahangaika.
Na kuna mwingine ambaye katika kuondoka kwake alichukua begi moja kati ya nguo na vitu vingine la laptop na moja kati ya vyeti vyake vyote. Basi wallahi katika muhma kuondoka, kaondoka kaacha begi lake lenye vyeti vyake vyote, atakupatia wapi? Na hawa kwa mamia ndugu zetu Waislamu, mashehe, wanafunzi tofauti waliokuweko kule ambao walikuwa wanasoma na wanatafuta elimu, lakini kwa kutoweka ile amani wamepoteza kila kitu, lakini mbele ya Allah hawajapoteza. Allah subhanahu wa ta'ala anamlipa mtu kwa nia yake. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atujalie nchi yetu hii katika nchi ya amani, aturuzuku na sisi mapenzi na kuthamini maamrisho ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, atujalie watu wenye kuthaminiana na kupendana kwa ajili ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wa sallallahu sallam wa baraka ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wal afu minkum walhamdulillahi rabbil alamin.